Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dunya wa qina adhab fitnatil mahya. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihina wa faqihi ahlana wa qarabati lana fi didina. Rabbi kutul untha wa dhakar. Rabbi tunakuomba mjalie alotulipia. Rabbi tunakuomba mizunguko yetu iwe mizuri. Rabbi tunakuomba utuwekee mwisho mwema hapa duniani na huko akhera. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب القيامة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
Naitwa Halima Mwinyi Ramadhani, ni mlezi mkuu wa hawa watoto. Ni kituo cha kulelea watoto yatima, wapo 150. Wanakaa pale na wanasoma pale pale. Tuseme tunawalea. Tunao kuanzia miaka 3 mpaka miaka 12 hivyo hapo.
Naam. Ningependa kufahamu vitu vichache kutoka kwako. Ni kitu gani kilikigusa ukaamua kuanzisha kituo cha kulelea watoto yatima?
Mimi sikuanzisha, ila kituo nimekikuta, ila vile bwana mtu anayeweza kujitolea kwa ajili ya kulea watoto yatima, kwa hiyo nikaguswa na hiyo kitu.
Naam.
Nikaenda pale, jamani mimi nimejitolea, naomba nilee watoto hapa. Kwa hiyo ndo nikawa mama kwao.
Sawa. Jamani, mama ni mama. Mama ni mama, mtoto anahitaji malezi na huyu amejitolea ni mama wa watoto wengi. Tunaona watoto wanapata burudani ya chakula, lakini pia amewatoa out. Amewaleta Dar es Salaam Zoo. Wewe unajisikiaje kumleta mtoto wako Dar es Salaam Zoo? Labda madam, unaweza kutuambia ni changamoto gani unazopitia wakati unawalea na hitaji lako ni nini haswa kwa watu wengine ili waweze kuguswa?
Kwanza kuhusu kuwaleta hapa Dar Zoo, kuna Muislamu ambaye amejitolea, bwana hawa watoto yatima naomba nishughulikie hili swala la kuwaleta huku.
Naam. Naam.
Tunamshukuru sana, alhamdulillah.
Naam.
Na changamoto tunazopitia mara nyingi watoto ni wengi na misaada, tunategemea misaada ya watu. Kwa hiyo muda mwingine tunakosa chakula, wanasoma pale, tunakosa vile vifaa vya kuwafundishia, wanaumwa, tunakosa matibabu, yani tunapata lakini kwa hali ndogo sana. Kwa bado tunahitaji msaada mkubwa sana. Sisi kikubwa tunaomba sana sana Waislamu muendelee kutusapoti, waendelee kutusaidia, kwa sababu kulea watoto si jambo dogo. Watoto wana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wenzetu wote waliokuwepo Tanzania na nje ya Tanzania inshallah. Tunaomba mtusaidie, tunawakaribisheni pia mje muwaone watoto zetu inshallah. Na tunamshukuru sana aliyotufanya tumekuja hapa. Pia Dar es Salaam Zoo tunawashukuru sana.
Karibu sana.
Alhamdulillah. Tunapatikana Mwasonga. Tunapatikana Mwasonga karibu na Tulivu. Na ukitaka kutupata kirahisi pia naweza nikataja namba zangu ambazo ni mara nyingi nawasiliana na watu.
Wewe piga simu, wasiliana naye unapoguswa, lakini pia ukiona hujaipata piga kwa namba za Dar es Salaam Zoo ambao ni 0685 888 222. Itakuelekeza kituo kilipo na utafanya wajibu wako. Mungu akubariki. Amin.